Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutakuwa naye Miriam Laponi. Kwenye michezo tutakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Rais Dr. Samia awaapisha viongozi aliowateua na kusisitiza kufanya kazi kwa bidii. Serikali yasisitiza kuchukua hatua kali kwa taasisi zinazotoa mikopo kausha damu. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amfuta kazi mkuu wa majeshi ya nchi hiyo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi walioapishwa kushika nyadhifa mbalimbali kufanya kazi kwa bidii na kwa kuzingatia maslahi ya taifa katika kuwatumikia wananchi. Taarifa inasomwa na Nezia Masinde.
Rais Dr. Samia ametoa kauli hiyo baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali aliowateua hivi karibuni Ikulu ya Tunguu Zanzibar, ambapo amewahimiza kutimiza majukumu yao kwa ufanisi na kuwasisitiza kuzingatia maslahi ya taifa na pia kuhakikisha wanaendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia yanayokwenda kwa sasa katika utendaji kazi.
Shughuli hii ya ubadilishaji ni kwa nia tu ya kuongeza ufanisi ndani ya serikali. Ombi langu kwenu mlio hapa na mnaokwenda kwenye maeneo mapya, najua mlijijenga vizuri kwenye mawizara yenu mliokuwepo, na wengine mmebadilishwa kwenda wizara zingine, lakini serikali ni ile ile, sheria ni zile zile, majukumu tu yanabadilika. Naomba mkawatumie ipasavyo mnaowakuta kule, makatibu wakuu na wataalamu mnaowakuta kule.
Sanjari na hayo, ametangaza rasmi kuwa serikali inaendelea kumwandaa mshauri wa rais masuala ya afya na mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi kwa ajili ya kugombea nafasi ya mkurugenzi kikanda wa Afrika katika Shirika la Afya Duniani, nafasi ambayo awali alishinda marehemu Dr. Faustin Ndugulile.
Dr. Janabi yuko hapa? Upo? Haya. Dr. Janabi, kwanza hongera kwa kuvunja rekodi jana kwenye mitandao. Naambiwa rekodi iliyokuwa ikitamba ni rekodi yangu nilipompa kiti changu cha urais ule msichana. Siku nafungua sijui kitu gani cha Azam TV. Lakini jana Janabi kavunja rekodi, kanipita kwa mitandao ilivyo basti. Kwa hiyo hongera sana. Nimekuteua kuwa mshauri wa rais mambo ya afya, lakini bado nataka utupe jicho Muhimbili. Lakini jengine tatoa siri hapa hapa. Tumeangalia CV nyingi, nilikuwa na CV kama 5 za wenzio, tukaona yako tunaweza kuipeleka kwenye competition ile ya WHO.
Awali makamu wa rais Dr. Philip Mpango amewahimiza viongozi walioapishwa kushirikiana na viongozi watakaowakuta katika wizara walizopangiwa ili kufikia azma ya kuwaletea maendeleo wananchi. Miongoni mwa walioapishwa ni Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ameapishwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Innocent Bashungwa aliyeapishwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Dr. Damas Ndumbaro aliyeapishwa kuwa waziri wa katiba na sheria na Dr. Ashatu Kijaji aliyeapishwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi.
Shukran sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Tanzania na Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuendelea kushirikiana katika maeneo ya utawala bora, demokrasia, ukuzaji uchumi na uendelezaji wa maendeleo katika sekta ya afya, elimu na huduma za jamii ili kufikia malengo ya Tanzania yaliyo katika dira ya maendeleo mwaka 2050. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza baada ya mkutano wa pamoja baina ya mabalozi kutoka nchi mbalimbali zinazounda Umoja wa Ulaya, naibu waziri wa mambo ya nje Cosato Chumi amesema Tanzania kwa sasa ipo tayari kuendeleza ushirikiano na Umoja wa Ulaya hasa katika nyanja mbalimbali ambazo hata hivyo Tanzania imepiga hatua hususan katika eneo la utawala bora ili kufikia malengo.
Kuimarisha ushirikiano wa kibiashara. Tanzania na Umoja wa Ulaya zimeeleza dhamira yao ya kuimarisha zaidi ushirikiano wa pande mbili chini ya mkataba wa Samoa. Ushirikiano huu unaendana na Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2020 2025 na Mpango wa Tatu wa Maendeleo wa miaka 5. Pande zote mbili zimekubaliana kuongeza ushirikiano ili kuhakikisha matokeo chanya na yenye manufaa kwa wananchi wetu. Kuhusu ushirikiano wa maendeleo, Tanzania imeishukuru Umoja wa Ulaya kwa msaada wake endelevu kupitia mfumo wa mpango wa maendeleo wa majirani na ushirikiano wa kimataifa ambao umeweka euro milioni 726 kwa Tanzania. Fedha hizi zimewezesha utekelezaji wa miradi muhimu katika sekta za nishati, uchumi wa buluu.
Aidha, Chumi amesema licha ya Tanzania kupiga hatua katika baadhi ya maeneo, bado inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha, hasa katika kuwezesha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wote, ujenzi wa miundombinu pamoja na upatikanaji wa huduma za kijamii, jambo ambalo anaomba Umoja wa Ulaya uongeze nguvu katika kuhakikisha malengo hayo yanafanikiwa.
Kwa pamoja vile vile tumezungumza na kujadiliana kuimarisha ushirikiano wa kukabiliana na changamoto za usalama wa baharini kama vile uvuvi haramu, usafirishaji haramu wa bidhaa na uharamia. Umoja wa Ulaya umeahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za Tanzania katika usalama wa baharini. Kuhusu amani na usalama kikanda, kupitia majadiliano haya pia tumeangazia umuhimu wa nchi yetu kama mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa SADC, mchango wake katika Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekubaliana kuendelea kuimarisha juhudi za kukabiliana na changamoto za kiulinzi na kiusalama katika ngazi za kikanda na kimataifa. Umoja wa Ulaya umeahidi kuendelea kuchangia juhudi za kupatikana amani katika ukanda wa Afrika na dunia kwa ujumla.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Umoja wa Ulaya na baadhi ya viongozi walioshiriki katika mkutano huo wamesema Umoja wa Ulaya unaiamini Tanzania kuwa moja mataifa yanayofanya vyema katika nyanja mbalimbali ikiwemo utawala bora, uchumi pamoja na maendeleo ya watu, mambo ambayo wanaamini wataendelea kusaidiana na Tanzania ili kufikia malengo.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Mpanda mkoani Katavi, Jamila Yusuf, amewataka maafisa maendeleo ya jamii ngazi zote kuendelea kusimamia wanufaika wa mikopo ya 10% ikiwa ni pamoja na kusikiliza changamoto zao na kufuatilia marejesho kwa ukaribu. Neema Hussein ametuandalia taarifa.
Ni makabidhiano ya hundi kwa ajili ya mikopo ya 10% kwa ngazi ya mkoa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wakati akikabidhi hundi hiyo, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Katavi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amewataka wanufaika wa mikopo hiyo kufuata sheria, kanuni na taratibu ikiwemo kufanya marejesho kwa wakati.
Wakurugenzi wa halmashauri, endeleeni kutenga fedha kama ambavyo kanuni na mwongozo wa mwaka 2024 unaelekeza. Wakurugenzi wa halmashauri, endeleeni kuwawezesha maafisa maendeleo ya jamii ikiwemo usafiri na posho ili waweze kusimamia vikundi hivi ipasavyo. Maafisa maendeleo ya jamii wa ngazi zote pamoja na zile kamati zote za mikopo, endeleeni kuwasimamia wanufaika hawa ili waweze kutimiza malengo yao. Muda wa marejesho utakapowadia kwa ajili ya vikundi kuanza kurejesha, maafisa maendeleo ya jamii niwaelekeze, fuatilieni marejesho hayo kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kubaini changamoto zinazowakabili wanakikundi na kuzipatia ufumbuzi.
Wakizungumza mara baada ya kupokea hundi, wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Katavi wametaja kiasi ambacho wanatarajia kukitoa kwa ajili ya makundi yaliyopo kwenye halmashauri zao.
Tunaamini tarehe isiyozidi Jumatatu fedha hizi zitakuwa kwenye akaunti za wanavikundi. Vikundi ambavyo tumeanza navyo ni vikundi 32, kwa akina mama vikundi 15, vijana 15, pamoja na walemavu watu wawili, na mchakato wa awamu ya pili unakwenda kuanza.
Sisi tumeandaa hundi ya shilingi milioni 225 na laki 4. Kati ya Alhamisi na Jumamosi wiki hii tutakuwa na mafunzo kwa wanavikundi wote ambao wamequalify kupata zile fedha. Kwa maana hiyo, kufikia kati ya Jumatatu na Jumatano wiki ijayo, fedha tunatarajia zitakuwa kwenye akaunti za vikundi husika.
Tunatarajia kutoa milioni 364 ikiwa vikundi vya wanawake ni 57, vikundi vya vijana ni 57 na vikundi vya watu wenye mahitaji maalum vikundi 11.
Na jumla ya shilingi milioni 1.04 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa makundi matatu haya, kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Na mpaka sasa hivi tuna jumla ya zaidi ya bilioni 1 ambayo tumeipanga kuitoa kwa ajili ya mikopo. Na kwa sasa hivi katika kipindi hiki waliokidhi vigezo ni watu ambao wanastahili jumla ya kupata shilingi milioni 649 ambazo zimegawanyika katika mtiririko wa milioni 300, 200 na milioni 29 kwa walemavu.
Haidali Sumli ni meya wa manispaa ya Mpanda, ambapo amemtaka mkurugenzi kufikia Ijumaa wanufaika wawe wamepewa mikopo yao.
Ifikapo Ijumaa, mkurugenzi wa manispaa, kwa sababu kazi zote zilishafanyika, pesa ipo. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa, fanya iwezekanavyo hawa wananchi wangu wa manispaa ya Mpanda hawa, wakina mama wa soko kuu, wakina mama wajasiriamali, Ijumaa wapate hiyo pesa waweze kwenda kufanya biashara zao.
Nikiripoti kutoka hapa nje ya ukumbi wa manispaa ya Mpanda ambapo hafla ya makabidhiano imefanyika, Neema Huseni, TVE.
Asante sana Neema Hussein na taarifa hiyo. Serikali wilayani Musoma mkoani Mara imesema imeandaa mpango wa kutoa zawadi ya vinyago kwa shule ya kata zote zinazofanya vibaya katika suala la utekelezaji wa utoaji chakula shuleni. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Mkoa wa Mara kwa muda mrefu umekuwa ni miongoni mwa mikoa nchini isiyofanya vizuri katika utekelezaji wa afua za lishe shuleni, ikiwemo utoaji chakula kwa wanafunzi. Wilaya ya Musoma, mojawapo ya wilaya za mkoa huu, inakuja na mikakati ya usimamizi wa suala hili.
Tutambuane, waliofanya vizuri tuwe na hiyo takwimu, waliofanya vizuri tuwabaini, tuwatambue na tuwapongeze. Wale wasiofanya vizuri, hakikisheni siku hiyo inakuwepo hapa tuzo, ngao au kinyago kinakuwepo hapa. Kila shule iwe na chakula. Tunakwenda kubadilisha utaratibu wa usimamizi. Yako maeneo wazazi wanachanga, lakini mpaka chakula, nimeambiwa mpaka chakula kinafikia hatua kinaharibika. Sasa hii haina afya.
Afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara anasema halmashauri hiyo ina asilimia 0.01 ya watoto waliodumaa na hivyo jitihada zaidi zinahitajika.
Kila kijiji tuwe na daftari maalum lenye utambuzi wa watoto wenye utapiamlo mkali, na tuweze kuwafanyia follow up, na tujue, tujipime kwamba ameendeleaje.
Tumeweka mkakati kwamba tuhakikishe fedha zote za lishe zinatengwa kwenye bajeti ambayo inakusanya.
Mzazi ukimwambia changia chakula shuleni, akwambia huku sisi tuna hali ngumu ya uchumi, kwa hiyo sisi tuombe tu watoto wetu wao wanakuja kula nyumbani. Lakini ukiangalia kwenye shughuli za sherehe wanashiriki vizuri.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya hii Juma Chikoka anatoa maagizo ya kusakwa wale wote wanaofanya shughuli za uganga wa kienyeji pasipokuwa na kibali.
Wale wote vishoka wanaofanya tiba za asili kimya kimya bila kufata taratibu, hao tuwachukulie hatua, au tusiwaache, wawe sehemu ya mfano.
Adam Kadutu, TVE Habari, Mara.
Asante sana Adam Kadutu na taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu ameitaka serikali kutoyapuuza malalamiko ya baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27. Josephine Kaponya ametuandalia taarifa.
Ni katika maadhimisho ya siku ya maadili ya haki za binadamu yaliyofanyika jijini Dodoma na kuandaliwa na taasisi 11, lengo ikiwa ni kujadili mwenendo wa maadili nchini. Na hapa Jaji mstaafu Mwaimu anasema kuwa ili kuwa na uchaguzi bora na wa haki ni vyema serikali ikazifanyia kazi changamoto na malalamiko ya baadhi ya wagombea yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025.
Nimeona kupitia vyombo vya habari kuhusu malalamiko ya wagombea kuenguliwa na changamoto nyinginezo zilizojitokeza wakati wa upigaji wa kura na wakati wa matokeo. Sisi kama watendaji Ambapo baadhi yetu tulisimamia uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Tusipuuze malalamiko hayo na tunapaswa kutafakari na kuyafanyia kazi ili changamoto hizo zilizojitokeza katika uchaguzi mkuu zisijitokeze tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Bi Neema Mwakalyelye anasema wataendelea na mapambano dhidi ya rushwa kwa kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki, ikiwemo viongozi kuwa na maadili ya utumishi wa umma.
Tuna wajibu na tuseme tu kuitikia hotuba yako kwamba tutakuwa mstari wa mbele kuhimiza na kusimamia kwa karibu utekelezaji wa mambo ya msingi ambayo umetukumbusha kupitia hotuba yako. Kupitia hotuba yako, Mheshimiwa mgeni rasmi, umetukumbusha kwamba kikatiba sisi pia kama watumishi wa umma ni serikali, na lengo la serikali kikatiba ni kuhakikisha kwamba kuna ustawi wa umma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa takribani miaka miwili maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kwa mtindo wa wiki ya huduma kwa umma, ambapo wananchi wamekuwa wakipata fursa ya kutembelea mabanda ya maonesho na kupata ufafanuzi kwa masuala mbalimbali yahusuyo uadilifu, haki za binadamu na juhudi dhidi ya rushwa. Maadhimisho ya mwaka huu imeamuliwa watumishi wa umma tukutane tena na kufanya tafakari ya ndani kupitia uwasilishaji wa mada, kisha kujadili kwa pamoja kwa lengo la kuimarishana sisi kwa sisi ili kuongeza ufanisi katika kutoa huduma kwa umma.
Siku ya maadili na haki za binadamu imekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo tumia haki yako ya kidemokrasia, chagua viongozi waadilifu wanaozingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya taifa. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Asante sana Josephine Kaponya na taarifa hiyo. Wananchi wa kata ya Muganza, wilaya Chato mkoani Geita wamejitokeza kwa wingi kununua majiko ya gesi yanayotolewa na serikali kwa bei ya ruzuku kwa 50% kupitia wakala wa nishati vijijini REA. Taarifa na Joel Maduka.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Martha Dionizi, Meridiana Chibuga na Masora Majula, wakazi wa Muganza, wameelezea kuwa hatua hiyo itasaidia kuboresha maisha hasa kwa kupunguza utegemezi wa mkaa ambao umekuwa ukichangia uharibifu wa mazingira.
Mmefanya vizuri kutuletea haya majiko. Wanawake tunateseka sana kupikia mkaa. Sasa hivi tumepata unafuu wa kupikia gesi.
Kwa hii fursa tuliyoipata kwa siku ya leo, tunashukuru sana kama sisi wakina mama ambao tulikuwa tunatumia muda mwingi, unaenda shamba, unarudi, unafika uanze kukata kuni, wakati mwingine hauna, ukatafute kuni uje upike, muda unaenda. Lakini kwa kitu tulichokipata kwa siku ya leo ni fursa tumepata. Unaenda shamba, unakuja unatumia kwa muda mfupi, mambo yanaenda yanakuwa sawa.
Yaani tunafurahi kupata hii nishati ya gesi. Kwa hiyo nadhani itakuwa imetupunguzia kwa vile tulikuwa tunatumia sana mkaa. Kwa hiyo naamini sasa kupitia hii gesi mambo yatakuwa yanaenda sawa.
Mhandisi wa miradi wa REA Francis Manyama amesema matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia kama gesi yana faida nyingi ikiwemo kulinda afya za watumiaji na kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Pale ambapo wananchi wanaweza wakanufaika katika kutumia nishati safi na salama ya kupikia, ambapo wananchi walikuwa wanatumia muda mwingi kwenda katika mapori kukusanya kuni na pia kuacha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kutumia muda huo katika kutafuta kuni. Vivyo hivyo, sambamba na hayo, mama zetu nyumbani, dada zetu, bibi zetu walikuwa wanatumia muda mwingi sana katika kuandaa chakula, ambapo haya matumizi ya gesi ya kupikia yanarahisisha, baada ya kutumia muda mrefu unatumia muda mfupi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Muganza Emmanuel Mwita amepongeza juhudi za serikali, lakini ameomba idadi ya majiko ya gesi iongezwe ili kukidhi mahitaji ya wakazi wa kata hiyo ambao ni zaidi ya watu 42,700.
Kata yangu ukiangalia, mimi ni kwanza nashukuru sana, niwapongeze REA kwa zoezi zuri zuri sana walilofanya. Hili Kwenye kata yangu kwa majiko yaliyokuja, mfano ukiangalia, mimi nijaribu kuuliza, wakaniambia mkoa wa Geita tu umepangiwa majiko 16,000, lakini wilaya yetu ya Chato imepangiwa majiko idadi yake ni 3250. Yaani majiko 3250, lakini ukiangalia kwenye kata yangu tu hata majiko 4000 bado hayatoshi.
Ruzuku ya majiko haya ya gesi ambayo yametolewa na serikali ya awamu ya sita huenda yakachochea utunzaji na uhifadhi wa mazingira, lakini ikiwepo swala zima la kuepukana na madhara ya kansa ya macho ambayo ilikuwa ikijitokeza kwa wanawake wengi kutokana na matumizi ya kuni. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa kata ya Mganza, wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka Chato Geita. Wakati idadi ya vifo vya watu duniani kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiongezeka na kufikia watu milioni 19, bado magonjwa hayo kwa nchi zinazoendelea yametajwa kuchangia athari, hususan kutokana na wananchi wengi kutokuwa na tabia ya kujua hali zao kiafya. Taarifa ya Goodluck Msola.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la upimaji wa afya kwa wananchi mbalimbali lililofanyika katika hospitali ya Apollo, ambapo daktari bingwa magonjwa ya familia Judith Vedasto amesema ili kukabiliana na vifo hivyo, Tanzania inabudi kuweka nguvu katika kutoa elimu ya afya, lishe pamoja na mtindo wa maisha.
Yasiyo ya kuambukiza yaliyo hatari kwa sasa ni ugonjwa wa pressure ambao ni silent killer. Mara nyingi mtu akiwa na pressure iliyozidi kiwango, inapelekea kuleta madhara kama ya stroke, tunaita kiharusi, mshtuko wa moyo au kufeli kwa figo. Magonjwa kama ya pressure yakishapelekea kufikia stroke hivi au mshtuko wa moyo, hivi ndizo sababu kubwa zinazopelekea vifo vya watu wengi sana. So in the whole world, globally, yani dunia nzima, ugonjwa unaoongoza kwa vifo ni magonjwa ya moyo, hususani magonjwa ya pressure ambayo yanapelekea stroke na mshtuko wa moyo au heart attack. So heart related diseases na magonjwa hayo ya pressure yamepelekea vifo vya watu duniani.
Kwa upande wake, Mwilo Boniface, mfamasia kutoka hospitali ya Apollo, na Awadhi kutoka Micropharmaceutical wakizungumzia zoezi hilo, wamesema zaidi ya wananchi 200 wamejitokeza kupima afya zao, ambapo pia zoezi hilo limekwenda sanjari na utoaji wa dawa bure kwa baadhi ya magonjwa ikiwemo ugonjwa wa kisukari na presha.
Sisi kama wadau wa sekta binafsi, serikali ina mambo mengi ambayo inaweza ikatusaidia. Moja ni kuweka ile awareness ama kuhakikisha kwamba hizi taasisi za ambazo ni binafsi, basi huduma ambazo inazifanya kwa ajili ya manufaa ya jamii tofauti tu na matibabu ya kawaida, basi zitambulike na ziweze kupewa kipaumbele aidha cha matangazo ama yani zitambulishwe kwa kiujumla. Lakini pia serikali kupitia mfuko wa bima ya afya tunawaomba, na ingekuwa ni jambo zuri sana kuweza kuweka kama segment ama kuongeza kipengele cha kufanya check up.
Watanzania wenzangu kuweza kubadili mtindo wa maisha. Tunatakiwa tuishi vizuri ili kuweza kuepuka haya maradhi sugu kama sukari, kama ugonjwa wa pressure. Kwa namna ya kwanza, unatakiwa tuweze kula mlo kamili, tuweze kuacha ile sedentary life, tuweze kuwa active kwa maana ya kwamba tuweze tu exercise, tukitoka ofisini tuweze kupata muda wa kufanya mazoezi na kula mlo kamili. Lengo ni kuzuia kupata haya maradhi yasiyo ya kuambukiza. Maana kwa miaka tulionayo mpaka sasa hivi vijana wenye umri wa miaka 20, 25 wamekumbwa na hii adha ya kuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tofauti na kipindi cha hapo nyuma. Kwa hiyo rai yangu kubwa ndo hiyo kwa wananchi wenzangu wa Tanzania.
Nao baadhi ya wananchi wakizungumzia zoezi hilo wamesema bado mwitiko wa Tanzania katika kupima afya zao bado upo chini, hivyo ni lazima kambi kama hizo ziendelee kufanyika kwa wingi na kwa muda mrefu ili kuwawezesha kupata huduma bora za afya.
Mimi ujumbe nimeupokea vizuri sana, vizuri sana.
Umetibiwa nini na nini? Umetibiwa nini na nini?
Nimetibiwa, nimepimwa sukari, pressure.
Kwa ujumla zoezi umelionaje?
Kwa jumla zoezi ni zuri sana kwa sababu nimehamasika sana. Nimekuja hapa kumleta bi mkubwa, lakini nikalikuta zoezi nikahamasika, kwa hiyo nafarijika kwa kweli. Yaani
Una nini cha kuambia Apollo?
hapo nataka kuambia kwamba waendelee, zoezi liendelee na watu waje kwa wingi, kwa sababu nimepima pressure, nimepima sukari, safi kabisa, haina shida.
Unafikiri ni Watanzania wengi hatuna desturi ya kupima mpaka atokee mazoezi haya Apollo?
Watanzania wengi kwanza wanadanganywa na watu kwamba bwana, dawa za sukari za pressure ukinywa wanakuwa huko vizuri, unaona kushinda kufanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo wengi wanaamua kukaa nyumbani na kutumia dawa za mitishamba. Mimi nashauri tu waje kwa wingi, waangalie afya zao na mazoezi, yani kila kitu.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Ruvuma kitengo cha usalama barabarani kimeyafungia magari 13 yaliyokuwa yakitoa huduma ya kusafirisha wanafunzi kutokana na kasoro mbalimbali ikiwemo ubovu, hali iliyochangia magari hayo kukosa sifa za kuwa barabarani. Taarifa mwanahabari wetu Innocent Horomo kutoka Ruvuma anaeleza zaidi.
Taarifa ya kufungiwa kwa magari haya imetolewa na kamanda wa polisi mkoani hapa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Marco Chilya, aliposhiriki katika zoezi la awamu ya kwanza ya ukaguzi wa magari ya kuwasafirisha wanafunzi katika shule zilizopo halmashauri ya manispaa ya Songea. Kamanda Chilya amesema ukaguzi huo ni wa awamu ya kwanza unaotoa nafasi kwa wamiliki kufanya marekebisho ya kasoro zilizobainika, ambapo amesema jumla ya magari 29 yamekaguliwa na magari 8 yanatakiwa kurekebishwa, huku magari 13 yamefungiwa kutoa huduma ya kuwasafirisha wanafunzi.
Ni hasa ni kuhakikisha kwamba tunakagua ya magari na yale ambayo yana kasoro, tunahakikisha kwamba yanafanyiwa na marekebisho hizo kasoro zao kabla shule hazijafunguliwa. Kwa jumla ya magari 29 yameshakaguliwa, magari 13 yameonekana yana changamoto, ni mabovu, yanatakiwa kufungiwa kabisa, lakini magari 8 yana changamoto ndogo ndogo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho kabla hajaingia kwenye barabara. Lakini sambamba na hili, katika mwezi huu tumefanya operation ya kukagua vyuo ambavyo vinatoa hawa madereva wanaoendesha magari. Na katika hivyo vyuo tulivyovikagua, vyuo viwili vimeonekana havifai kabisa, tumevifungia kutoa mafunzo ya udereva.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma, mrakibu wa polisi Isa Miranzi, akitoa elimu kwa madereva wa magari hayo, amewataka wawe makini katika kazi yao kwa kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani.
Wewe kama dereva wa gari la wanafunzi umepewa dhamana kubwa ya kuwaendesha hao wanafunzi. Baada ya ukaguzi huu, tutakuja kufanya ukaguzi wa mara ya pili kwa ajili ya yale magari ambayo tu ni yatabainika na yana mapungufu. Lakini sasa tunaamini shule zikifunguliwa mwezi Januari utakuwa msimu wa nini? Wa masika. Dereva, jitahidi kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kipindi cha masika kunakuwa na maji na mito mingi inakuwa na maji. Kwa hiyo wewe uchukue tahadhari unapoendesha hilo gari.
Kwa upande wa madereva waliohudhuria katika zoezi hilo, wamesema linasaidia kwa kuhakikisha magari wanayoendesha yanakuwa na usalama, hali inayopelekea kulinda usalama wao na usalama wa wateja wao.
Tumeupokea vizuri. Tumeupokea vizuri kwa sababu magari yetu yakishakaguliwa na kujua ubovu, kwa hiyo yatatengenezwa. Yakishatengenezwa, kwa hiyo tutabaki salama sisi na vyombo pamoja na watoto wanabeba.
Tukio hili la leo linatusaidia sisi madereva kuwawezesha mabosi wetu kujua matengenezo ya gari likoje, kujua mwenendo mzima wa gari.
Ni zoezi la ukaguzi wa magari ya shule hapa mkoani Ruvuma ambalo limefanywa na Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba magari haya ambayo wanafunzi wanatumia katika usafiri wao kila siku yawe katika hali ya usalama. Nikiripoti kutoka ofisi za polisi kitengo cha usalama barabarani hapa mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo, TVE Habari.
Asante sana mwanahabari wetu Innocent Horomo kutoka Ruvuma na taarifa hiyo.
Maelfu ya wananchi mkoani Iringa wanatarajia kufutwa machozi na kurejeshwa furaha iliyopotea kufuatia kugubikwa na changamoto mbalimbali zinazohusu masuala ya sheria baada ya kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kubisha hodi mkoani humo. Shalom Robert kutoka Iringa ametuandalia taarifa.
Kuwepo kwa timu hii ya wanasheria mkoani hapa ambao ni sehemu ya Samia Legal Aid, kwa maana ya wanasheria wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kielelezo thabiti cha dhamira ya dhati ya serikali katika kutatua kero mbalimbali za masuala ya kisheria kwa wananchi.
Itatekelezwa mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 12. Tutafikia halmashauri zote 5 na kila halmashauri tutafika kwenye kata 10.
Na ni elimu gani itatolewa kwa wananchi hawa?
Tutatoa elimu ya kisheria kuhusu haki na wajibu. Tutatoa elimu kuhusu masuala ya mirathi, tutatoa elimu kuhusu masuala ya ndoa, tutatoa elimu kuhusu masuala ya haki za binadamu, lakini pia tutatoa elimu kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia.
Na hapa unatolewa ushauri kwa serikali.
Sasa Mama Samia Legal Aid Campaign iangalie ni namna gani inawawezesha wananchi wa namna hii wakapewa kabisa usaidizi wa wakili wa kuwa represent, wa kuwawakilisha katika vyombo vya kutoa maamuzi. Nafikiri kwa kufanya hivyo watakuwa wamewasaidia sana wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za kupata mawakili wa kuwawakilisha mahakamani.
Mtazamaji, kampeni hiyo ambayo imelenga kuwafikia wananchi wanyonge wasio na uwezo wa kifedha kuvifikia vyombo vya sheria itadumu mkoani Iringa kwa muda wa siku 10. Shalom Robert, TVE, Iringa.
Asante sana Shalom Robert kutoka Iringa na taarifa hiyo. Vijana hususan wanawake wametakiwa kutafuta maarifa yanayowawezesha kujiamini na kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi ili kusaidia kuchagiza shughuli za maendeleo. Taarifa ya Ellen Manyangu inasomwa na Nezia Masinde. Asante sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nezia Masinde.
Yameelezwa hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa taasisi ya uwezeshaji wanawake katika uongozi Loningo Foundation, ambayo imejikita katika utoaji wa mafunzo ya uongozi, itifaki, afya ya akili na mazingira. Katika uzinduzi huo, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam Rajabu Rajabu amesema taasisi hiyo ina wajibu wa kuunga mkono kampeni ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya utunzaji wa mazingira kupitia kampeni ya nishati safi ya kupikia, huku mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo Jafari Juma akibainisha kuwa wanawake wana nafasi ya kuongoza.
Leo hii nimeshiriki tukio hili. Niseme kwamba kwa mujibu wa swali lako ni kwamba sisi kama wanaume kuhakikisha wanawake wanasimama, mshaliona kabisa halijaanza leo. Kumbuka katika historia wanawake walikuwa wachache sana katika mashirika ya umma, idara za serikali, kwenye nafasi za uwaziri, lakini ilifikia mahali kwamba 50 kwa 50 ifanye kazi yake, na sasa mnaiona jinsi 50 kwa 50 inavyofanya kazi yake. Lakini mpigania uhuru wa wanawake mlimwona Mama Gertrude Mongella baada ya Beijing, mkutano ule uliona akina mama alivyorudi, jinsi ambavyo alivyohamasisha viongozi na wenye dhamana ya uteuzi katika vyombo vya serikali. Umeona akina mama walikuwa ni wengi sana. Hii.
Mimi ni mmojawapo ambayo baba alinipigania nikawa katika kijiji msichana wa kwanza kwenda shule na sekondari mpaka masomo ya juu. Ili kumwenzi baba yangu marehemu Mzee Loningo Mollel, nikaanzisha hii taasisi kwa ajili ya kuendeleza ndoto yake, kwa ajili ya kupigania haki za wanawake na kuwawezesha wanawake katika kuwa na kujiamini katika swala la uongozi, katika swala la kutunza mazingira, kwa sababu mambo ya kutunza mazingira wanawake ni watumiaji sana katika swala hasa la kuni. Nikaona kwamba ni vyema nianzishe taasisi ya Loningo Foundation na imesajiliwa kitaifa.
Sasa kuu la taasisi hii limejikita katika kutoa elimu kwenye jamii hasa wanawake, lakini kuhakikisha kwamba ina pati nyingine ya kuhusu masuala mazima ya mazingira katika utunzaji wa mazingira.
Jamii itanufaika kwa kuhakikisha kwamba wanaunga sera ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la nishati safi, na tunafahamu kwamba wanawake kwa asilimia kubwa ndio tunaoharibu mazingira, maanake ndio tunatoka tunatafuta kuni, ukataji wa miti ni kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kupitia taasisi hii wakizunguka na kutoa elimu, kwa sababu imesajiliwa Tanzania nzima, itasaidia swala zima la uharibifu wa mazingira na kupunguza hii uwepo wa hii carbon katika society, lakini katika uharibifu mzima wa kutokea zile mvua za maafa ambazo zinasababishwa na uharibifu wa mazingira. Lakini jambo lingine pia katika taasisi hii inajihusisha vile vile kutoa elimu masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Taasisi hiyo inabeba ajenda muhimu za utoaji elimu ya uongozi kwa wanawake, itifaki, mazingira na afya ya akili.
Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yasisitiza kuchukua hatua kali kwa taasisi zinazotoa mikopo kausha damu.